Kwa niaba ya Wizara Maliasili na Utalii na kwa niaba ya serikali tumefika hapa asubuhi ya leo kuja kuendelea kuwa pamoja tangu tukio hili lilipotokea mnamo tarehe 21. Tumekuwa pamoja, lakini leo tumefika pia hapa kuja kuwafariji wafiwa na kutoa pole zetu. Kwa heshima na taadhima, nichukue nafasi hii kutoa pole kwa familia. Kwa kweli tunasema pole sana. Tumeondokewa na askari shujaa, tumeondokewa na askari chapakazi kabisa mwenye umri wa takriban miaka 42, Deus Mwakajegele. Alikuwa ni mchapakazi, alikuwa ana bidii na alikuwa ni mfano kwa askari wenzake. Ni jambo ambalo halivumiliki. Ni jambo ambalo kimsingi sote kwa pamoja inabidi kuungana kulilaani kwa namna zote. Nichukue nafasi hii kutoa rai kwa wananchi kwamba askari hawa wanafanya kazi kwa mujibu wa taratibu, kanuni, sheria tulizojiwekea kwa mujibu wa katiba. Kwa hiyo namna yoyote ya kumdhuru askari yoyote wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni kosa ambalo halivumiliki na hatutaweza kuvumilia. Na tunafahamu hakuwa peke yake. Wale ambao walikuwa wako pamoja naye kwa namna moja au nyingine katika kupanga tukio hilo, katika kujadili tukio hilo lililotokea la kurusha mshale kwa askari, sisi wanasheria tunasema na hao ni washiriki wa hilo tukio. Kwa hiyo nitoe rai na maelekezo pamoja na kumkamata huyu mtuhumiwa, wale ambao wameshirikiana naye kupanga, kutafakari, kujadili jambo hili la kurusha mshale kwa askari wajisalimishe haraka sana kwenye vituo vya polisi.